Mwambie jirani yako leo unaielewa siku hii.
Leo unaelewa siku hii.
Mwambie unaelewa siku ya leo kweli?
Unaelewa siku ya leo.
Ushaielewa? Ushaiona kweli? Hello? Oh, umeshaiona?
Wewe umeshaiona?
Mwambie mtumishi kashaiona.
Mtumishi kashaiona.
Na wewe ona.
Hata mimi nimeona.
Umeona sasa?
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kaa kidogo. Kaa kidogo.
Amen.
Kaa kidogo. Amen. Kaa kidogo. Sifa na ibada, nyimbo za utukufu. Umekuaje? Umekuaje hapo? Hawataki uone siku yako, utaiona.
Utaona tu kwa
Ile siku sio ya kawaida.
Amen.
Lazima tuone ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Yeah, leo lazima tuone.
Amen.
Hem, msaidie mpeleke nyuma hapo. Msaidie kidogo mtumishi hapo, mpeleke nyuma. Kila kitu kihudumiwe kwa namna yake.
Amen.
Amka kwa miguu yako kidogo. Au uko sawa? Haya, sawa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushaandaa diary yako vizuri?
Amen.
Unayeandika.
Amen.
Nimeona mkono wa Bwana. Ah. Wow. Mmependeza?
Amen.
Yeah, mmependeza sana.
Amen.
Naombea mkapendeze mpaka rohoni.
Amen.
Mkawake mpaka rohoni.
Amen.
Yaani rohoni mkae watu ambao sio wa kawaida.
Amen.
Unanipata vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Wow. Vilivyoharibika vinafinyangwa tena.
Amen.
Andika hivyo. Vilivyoharibika vinafinyangwa tena.
Amen.
Hatamani. Vilivyoharibika vinafinyangwa tena.
Amen.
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 Yeremia 18:1 mpaka 6. Nitasoma kwa haraka sana. Tuna mambo mengi ya kufanya leo.
Amen.
Mungu anataka ajidhihirishe hapa.
Amen.
Leo utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona.
Amen.
Ya kutisha.
Amen.
Lakini yanafurahisha ndani yako.
Amen.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Amen.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Amen.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo katika mkono wa Mungu, ee nyumba ya Israeli. Hello.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Mungu kwenye maono anamuuliza Yeremia, anamwambia namna hivi alivyofanya mfinyanzi, do you think mimi siwezi kufanya hivyo hivyo? Maanake udongo ulivyo ndani ya mikono ya mfinyanzi, ndivyo na ninyi ndivyo mlivyo katika mikono yangu.
Amen.
Maana sisi tupo katika mikono ya nani?
Ya Mungu.
Tupo katika mikono ya nani?
Ya Mungu.
Si mseme hata kwa nguvu tu msikike. Tumeanza vizuri mjue, msinirudishe nyuma. Nishatoka huko ambako mlikuwa.
Amen.
Si mshatoka pia na nyie?
Amen.
Ukiulizwa jibu kwa nguvu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa kwenye mfungo, leo tunamaliza mfungo wetu wa kufanywa imara.
Amen.
Tumeshakuwa imara.
Amen.
Sisi ni watu hodari tayari.
Amen.
Usinijibu kana kwamba una njaa.
Usinijibu kana kwamba unawaza madeni. Sisi hatuna madeni, yashafutwa.
Amen.
Kama uko nao leo, subiri, utaona.
Amen.
Utaona Mungu atakavyofungua mlango huo, utalipa madeni yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vitu havieleweki nyumbani kwako, subiri ambavyo Mungu atakwenda kufanya, vitaeleweka leo.
Amen.
Acha kukaa unawaza, uko ndani, uko mahali sahihi, mahali ambako Mungu amekuleta ili vitu vyako vitengenezwe, vijengwe. Sikiliza, itakuwa.
Amen.
Itakuwa, itatokea.
Amen.
Kwa sababu ishatokea.
Amen.
Leo nataka nikudhihirishie, sababu vishatokea, ili ulikuwa vioni.
Amen. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Mungu akasema, Yeremia, unavyoona mfinyanzi ana udongo mikononi mwake anafinyanga, do you think kwamba mimi siwezi kufanya hivyo hivyo pia? Kwa sababu gani? Kwa sababu mko mikononi mwangu. Maanake ni kwamba kwa sababu tuko mikononi mwa Mungu, hata kama vitu havitoeleweka, as long as tuko mikononi mwa Mungu tutaeleweka tu.
Amen.
Lazima tueleweke tu.
Amen.
Watuko katika mkono wa Mungu.
Amen.
Kazi yako iko katika mikono ya Bwana.
Amen.
Ndoa yako iko katika mikono ya Bwana.
Amen.
Unatakiwa kuelewa namna gani ufanye ili vitambulike kweli.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tupo katika mkono wa nani?
Wa Mungu.
Mkono wa Mungu.
Amen.
Maisha yako yametengenezwa. Kuna namna Mungu ametengeneza maisha yako.
Amen.
Kuna namna Mungu amekuleta kwenye uzima.
Amen.
Kuna namna Mungu amekuleta. Umesikia?
Amen.
Mungu alipotuumba, alituumba anatujua.
Amen.
Amen. Hata tulipokengeuka Mungu alitujua.
Amen.
Na ndio maana alipomtuma mwanae, kwa sababu alitujua. Alimtuma mwana ili kila anachokijua kirudi.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Mimi kitu ambacho nakiamini kwamba kwa sababu Yesu alishakuwepo katika nafasi ya mwili, akaja kutujenga. Anasema vilivyo vinyonge anavitengeneza kupitia mwili wake. Kwa maana sisi hatuko katika unyonge tena.
Amen.
Tumeshatwaliwa, tumeshajengwa, tuko misingi mingine, tuko juu. Umenielewa?
Amen.
Tuko juu. Chochote ambacho leo kinakupa changamoto, kiandikie kwambia, sikiliza, nilikuwa sijui.
Amen.
Leo ninajua.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Leo nafanyaje?
Leo ninajua.
Leo ninajua. Sasa kuna kitu leo nataka ndo kijue kabisa kwamba
Amen.
Mungu huwa anafinyanga vilivyoharibika.
Amen.
Kwa sababu anatupenda sana. Kwa Mungu anatufinyanga tena ili turudi tena kwenye nafasi.
Amen. Amen.
Sasa kipindi ambacho huwa tunafinyangwa huwa ni kipindi kigumu sana. Sio kipindi cha furaha hiki, sio kipindi cha kucheka hiki. Ni kipindi ambacho watu wengi huwa tunapita, huwa tunapitia. Ila wakati tunafinyanga, tungejua, tungeelewa kuna namna ya kukaa ili tuweze kufikishwa tunapoelekea.
Amen.
Uko na mimi?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Mungu hawezi kukupa ni until umeeleweka.
Yes.
You understand?
Yes.
Mungu hawezi kukuweka unapotaka kuwekwa kama hujaeleweka.
Amen.
Kwa ili ueleweke, huwa kuna time inatokea anaweka mkono wake kwenye maisha yako ili akutengeneze, akushape uwe mtu ambaye unahitajika machoni pake, ili ndipo akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipookoka sisi tukampokea Yesu, sio kwamba baada ya kumpokea kwamba tulitakiwa pale pale tufanikiwe. Hapana, kuna vitu lazima haviko sawa. Yesu anapoingia ndani yako ni anaanza kuondoa, sio kukupa, anaanza kuondoa ambavyo havihitaji kwako, ili sasa ukishakamilishwa ndipo aanze kuleta kila ambacho kitakupa furaha.
Amen. Amen.
Do you understand?
Amen.
Unaelewa hapo vizuri? Wewe inawezekana una miaka 10 ya wokovu ila hujawahi kuwa vile ambavyo Mungu anataka.
Amen.
Ni until utakapoelewa Mungu anataka nini, ili uweko pale pale ambako pataweka baraka zako.
Amen.
Kuna watu tumeokoka, tuna miaka mingi kwenye huduma, tuna miaka mingi kwenye wokovu, but we are nothing. Kwa sababu gani? Hatukukubali matengenezo, hatukukubali kufinyangwa.
Hatukubali vitu ambavyo Mungu anavitaka vitokee, na ndio maana tumebaki kwenye kawaida. Let me tell you, umeokoka una kiburi, hujatengenezwa. Umeokoka una hasira, hujatengenezwa.
Amen. Amen.
Umeokoka huwezi kusamehe, hujatengenezwa. Ni until siku ambako itakuondoka hiyo roho, ndipo Mungu ataanza kutembea na wewe.
Amen. Amen.
Mungu anatembea na watu ambao wanafanya nini?
Wow.
Wanaeleweka.
Amen.
Nilikwambia juzi hiyo Jumapili iliyopita. Umeelewa?
Amen.
Ulikuwa umeokoka lakini bado roho ya uzinzi haijakushinda, bado iko ndani, bado hujashinda roho, bado uko nayo, unatembea nayo. Nini kinatokea? Mungu hatatembea na mzinzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hata akikupa utaharibu tu. Ni until akutengeneze, akushape, akuondoe kwenye yale matamanio ya mwili ambayo uko nayo, ayaharibu, ayaue yote, ili sasa uwe mkamilifu katika nafasi yake. Ndipo Mungu akutengenezee njia, ndipo Mungu akupe unachokitaka.
Amen. Amen.
Ulikuwa uko hapo una roho ya umasikini, lakini kila ukijiangalia unaona wewe sio mtu, unaona wa kawaida sana, haujithamini, maisha yako umeyachukia. Mungu hawezi kutembea na wewe. Ni until ambapo utatengenezwa kuanza kuona mambo mbele yako, kuanza kuona vitu mbele yako, kuanza kuona maisha yako mbele yako, kuanza kujua yule ambaye tunamtaka ndani yako.
Amen. Amina.
Ukishaanza kuona nini kinatokea, Mungu anatembea na wewe, sababu anajua atakachokupa ukifanya utakifikisha.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ndoa ambayo unaitaka, ni kweli umefika majira unasikia kuolewa, unasikia kuoa, lakini hujaoa bado.
Amen.
Mungu akikuangalia na kuona utaharibu. Kuna nini cha kufanya? Unaweza ukapita miaka 5 au hiyo ni ndoa. Why? Mungu anataka uingie darasani ujifunze, utengenezwe, uwe na shape nyingine ambao Mungu ukimwambia Mungu ibariki ndoa yangu, ana kila sababu ya kubariki ndoa yako, kwa sababu tayari ni mtu ambaye unaelewa.
Amen.
Ni mtu ambaye unaelewa.
Amen.
Sikiliza, wewe unataka kuingia kwenye ndoa, alafu kiburi ambacho uko nacho, Mungu akikuangalia anaona kabisa hata anayekuoa hamtomaliza. Hamtomaliza. Mungu sio kwamba anataka zake ziharibike. Mungu anataka zake zitimizwe na sisi hapa tusitimize.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuko tayari, ndio maana kuna muda wa kufinyangwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuna muda wa kufinyangwa, mtu wangu. Kuna muda wa kufinyangwa, kuna muda wa kutengenezwa, kuna muda lazima vitu vipurwe vyote viondolewe ndani yako, ubaki mtu ambaye sasa Yesu atasema nitakuongoza mimi. Maana akasema sitoacha yatima, atatupa Roho Mtakatifu ambaye alipokuja tukapata nguvu. Nao nini kazi yake? Maana ataingia ndani ya mtu ambaye matengenezo yamekamilishwa ndani yake, ili sasa asiwe mtu wa kutokutii, awe ni mtu wa kunyenyekea, awe ni mtu wa kusikia, awe ni mtu wa kwenda vile ambavyo inatakiwa.
Amen.
Kama Mungu atakaposema na wewe hautokataa, kwa sababu umeshashinda mazingira, umeshashinda taifa, umeshashinda macho ya watu, umeshashinda kelele za watu.
Amen. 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 Yes. Amen.
Haufuatilii maneno, unalifuatilia neno. Na umekuwa mtu ambaye sasa Mungu anakuelewa.
Amen.
Ndipo Mungu anaanza kutembea. Movement za Mungu zitaanza kuwa ndani ya miguu yako. Hapo ndipo tunasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Maanake nini? Maanake ni kwamba hatua zako hazilegei tena, ziko very strong kwa ajili ya kutembea.
Amen.
Why? Unaelewa unakoelekea.
Amen.
Hello.
Amen.
Leo sitaki iwe siku ya kawaida.
Amen.
Mungu anasema kama udongo ulikuwa mikononi mwa mfinyanzi, je, mimi unafikiri siwezi kufanya kama mfinyanzi alifanya? Kwa sababu mko mikononi mwangu. Hatujawahi kutoka kwenye mikono ya Mungu, hatujawahi kutoka, japo ilikuwa ni dhambi tunafanya, but hatujawahi kutoka mikononi mwa Mungu.
Amen. Yes.
Ila kilichofanya tusione matokeo ni kwa sababu namna Mungu anavyotaka tuwe hatukuwa.
Amen.
Na namna ambavyo ilitokea, Mungu ili atufanye tuwe, alimtuma mwana ili aje ajitoe.
Amen.
Asema alistahimili mateso yote, alistahimili mateso yote ya msalabani yote, ili mimi na wewe tuheshimike.
Amen.
Alipigwa, alichubuliwa kwa namna sio ya kawaida, ili mimi na wewe tusumie tena. Kuna sehemu twende tuseme oh yes, huyu ni Yesu.
Huyu ni Yesu ametupeleka, huyu ni Yesu ametuweka pale, huyu ni Yesu yuko pamoja na sisi. Alitaka jina lake litukuzwe kwa namna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja, usiumie. Kipindi ambacho umepitia usiumie, usiumie tena.
Amen. Amen.
Kipindi ambacho umeteseka usiumie.
Amina.
Kipindi ambacho ulikuwa uelewe usiumie. Mungu alikuwa na kushepu, alikuwa na kushepu.
Amen.
Ulikuwa na kiburi mtu wangu, Mungu amekushepu.
Amen.
Mungu alikuwa anakutengeneza uheshimu watu wote.
Amen.
Ulikuwa na milaana mingi, Mungu alikuwa anakushepu, anakutengeneza, anakutoa kwenye kile kitu ambacho mizimu ilikuwa inakutambua. Anataka akulete kwenye picha ambayo anaielewa, ili akupeleke mahala ambako panastahili. Ilichukua miaka 400 watu kukaa Misri, ilichukua miaka 400 watu kukaa Misri ili Mungu apate anachokitaka akilete Kanaani.
Amen.
Halo, ilichukua miaka 400 watu wako utumwani.
Amen.
Mungu sio kwamba alikuwa ajui kinachoendelea. Mungu alikuwa anajua, lakini alikuwa hataki watu ambao ni lele mama, hataki watu legevu, anataka watu ambao wana historia, wana sehemu ya kushuhudia wanapofika Kanaani. Wakikutana mambo magumu wanajua, maanake washajua kutengeneza, kuchapa kazi.
Amen.
Alikuwa anajua anachokifanya.
Yes.
Usikurupuke kutoka hapo ulipo.
Amen.
Nyenyekea, kubali kufundishwa ili uelewe kwamba nini kinatokea. Usikurupuke. Sikiliza, utaomba Mungu akutoe kwenye mateso, haitokuwa ni until umemaliza kufundishwa, ili sasa uende kule ambako utasimama, msimamo useme, oh yes, anaonekana mtu wa Mungu huyo hapa.
Amen.
Yes, usikurupuke kutoka.
Amen.
Ai, unawahi unataka kwenda mbali, unawahi unataka kupata hela nyingi, lakini sikiliza, mipango ulionayo imekufa. Mungu akikuangalia na hela ambayo unaitaka atakupoteza, utaitwa marehemu. Ndio maana Mungu anakunyuka kidogo.
Amen.
Kuna namna unatengenezwa, uwe na adabu, ili vikishakujia ujue kabisa kwamba ni mkono ambao umenipa na najua namna gani ya kuvipeleka.
Yes. Amen. Amen.
Mungu alitaka kufundishe ujue namna ya kutoa kwa Mungu. Alitaka kufundishe namna ya kukaa kanisani. Alitaka kufundishe namna ya kuwa ndani ya ibada. Alitaka kufundishe namna ya kuomba. Laiti vingetokea wakati hujui kuomba ungevipoteza sababu hujui kuvilinda. Ndio maana Mungu amekutengeneza ujue, amekushepu namna fulani kwamba ujue kwamba nikipata nitavilinda kwa namna hii. Ndio maana uko pale, ni muda wa kufinyangwa. Utafinyangwa mpaka Mungu aridhike, ndipo atakutoa hapo na utaelekea kule, mpaka Mungu aridhike kwamba ni kiumbe gani sasa amekipata ndani yako.
Amen. Amen.
Listen. Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake, kwa sababu hiyo inamfanya Mungu afanye kazi ili ajione yeye ndani yetu, atupeleke pale.
Amen.
Halo, haleluya.
Amen. Amen.
Wafilipi, tusome Wafilipi 3, Wafilipi 3, Wafilipi 3 kuanzia 20 hapo. Anasema hivi, kwa maana sisi Wafilipi, tumeshafika wote.
Amen.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Uko wapi?
Uko mbinguni.
Wenyeji wetu uko wapi?
Uko mbinguni.
Hatuko nao wapi?
Duniani.
Sisi makazi yetu yako wapi? Subiri sasa.
Amen.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Elewa neno wenyeji wetu uko wapi? Uko mbinguni. Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake utukufu. Umesikia hapo?
Amen.
Wewe unategemea nini? Maisha ambayo unayaishi, maono ambayo uko nayo, mawazo ambayo unaishi nayo, mwili ambao uko nao, alafu Yesu ambaye unamsikia. Amen.
Amen.
Kwamba aubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake utukufu.
Amen.
Manake ni kwamba tutoke kwenye kawaida ya vile ambavyo tunaishi, tuingie kwenye utukufu wake.
Amen. Amen.
Tuingie mahala ambako sasa, kwa sababu Yesu ni mwenye heshima, Ni mwenye kuinuliwa, ni mwenye nguvu, nao tupate kuingia kwenye picha ile. Sasa wakati unatolewa kwenye picha ambayo uko nayo kuingia kwenye picha ambayo Yesu anaitaka, sio jambo la kawaida.
Amen. Yes.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Sio jambo la kawaida, panahitajika kitu.
Amen.
Kuna jambo linahitajika, kuna mifumo inahitajika.
Amen. Yes.
Ndio maana Mungu anasema hata utakapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Si yuko na wewe. Maana atakuwa, sio kwamba tu Mungu hajui kwamba utakuwa upiti, anakuwa anajua, ila ni kwa sababu sasa unatakiwa kupita pale kujifunza. Kuna darasa, mwanadamu kubali kufundishwa.
Amen.
Darasa linahitajika, darasa la maisha ya kiroho linahitajika, ili utakapoketi uketi kwa furaha.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utageuza vyote ambavyo unaviona kwamba ni darasa, umetoboa.
Amen.
Kama utageuza hiyo nyumba yako kutokueleweka kuwa ni darasa, alafu kubali kuingia darasani kujifunza kwa Yesu Kristo.
Amen.
Yesu mwalimu anatufundisha kwa namna ya Roho Mtakatifu, tunafundishwa neno ili tuelewe, ili tujue hiki ambacho mimi nakipitia ni cha namna gani, ni kikoje.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanapita, sikiliza darasa lilivyo. Wakati wako Misri walikuwa utumwani. Amen. Mimi nalichukulia kama darasa lile, naona kama darasa.
Amen. Amen.
Walitengenezwa wakawa watu hodari, walitoka sio watu wa kuhangaika hangaika, ni wana nguvu. Amen.
Amen.
Wakatoka Misri kufika Kanaani ilikuwa ni sio siku za kawaida wamepita, walikuwa darasani pia.
Amen.
Kuna kipindi ambacho utakaa sehemu hutoelewa vinavyotokea, ni darasa pia.
Amen.
Na kuna kipindi utakuwa sehemu unaona kabisa una move, lakini vitu ni vizito, ni vigumu, ni darasa pia.
Amen.
Alafu wakati baada ikitashatokea, kitakachotokea ni nini? Unaanza kuona unaketi, unaanza kuona unaingia, unaanza kuona unapokea, unaanza kuona kuna baraka zinafurika, zinatokea, zinakujia.
Amen. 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 Yes.
Kwa sababu gani?
Amen.
Umepita na umeona na umejifunza.
Amen.
Moja ya mtu ambaye amenifundisha nikaelewa darasa ni Ayubu.
Amen. Amen.
Ayubu alikuwa mtoto wangapi mwanzoni? Saba, eh? Eh? Ni saba wana, si ndivyo?
Ndio.
Alikuwa na mke mmoja, si ndivyo?
Ndio.
Alikuwa mcha Mungu, alikuwa na mali nyingi, alikuwa anamtolea Mungu, haijawahi kutokea, si ndivyo?
Yes. Amen. Amen. Ndio.
Ndivyo inavyotokea. Maanake Ayubu pia alikuwa ni muombaji, umeelewa?
Amen. Amen.
Alikuwa ni nini?
Mwombaji.
Alikuwa ni muombaji. Nao kuna kipindi maombi yako unayoomba yatasikika, na Mungu atakapoyajibu anaweza akaleta majibu kama matengenezo.
Amen. Amen.
Mungu anaweza akaleta majibu ya maombi yako akikutengeneza, sio kukufurahisha.
Amen.
Alafu ndani ya matengenezo ndo kuna majibu unachokihitaji wewe ambacho Mungu alishakiandaa.
Amen.
Si kwamba nipata vizuri?
Amen.
Iko hivi, unaweza ukaomba, Mungu, ninaomba unipe watu kwenye maisha yangu, watu ambao watakuwa pamoja na mimi, watu ambao tutafika ninakoelekea, watu ambao watasababisha matokeo ambao Mungu nitakutukuza wewe.
Amen.
Amen. Wakati Mungu anakujibu anakuletea watu, atakuletea watu wa kukufundisha namna ya kukufundisha kuwa na adabu wakati watu watakapokuja wasahihi.
Amen. Amen.
Anaweza kukuletea watu kukuumiza, watu wakukuumiza. Anaweza kukuletea muda wa maumivu, anaweza akaleta mazingira fulani ya kulia, anaweza akaleta muda fulani. Sikiliza, let me tell you, wakati mwanamke anaomba akuona majibu, aliomba yule mwanamke mjane, aliomba ili njaa iondoke, aliomba ili njaa isiwepo, lakini Mungu hakutoa majibu.
Amen. Amen.
Umesikia? Mungu hakutoa majibu ya chakula. Mungu hakutoa majibu ya chakula. Mwanamke akakata tamaa, akaona sasa chakula alichokuwa nacho kimeisha, Ameona ana muda uliobaki ni wa kufa tu na mtoto wake. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Na Mungu alileta njaa, alileta njaa.
Amen.
Mwanamke alilia, njaa ikuondoka, na chakula kikaanza kama kinataka kuisha, ni kama kinaisha chakula, akaanza kuona kufa.
Amen.
Usione kufa kwenye kupita, ona kushinda kila siku.
Amen.
Usione kufa hata kama vitu havieleweki.
Amen. Amen.
Usione kuanguka hata kama vitu havieleweki. Ona kushinda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema naona kushinda, naona kushinda, naona kushinda kwa jina la Yesu.
Naona kushinda, naona kushinda, naona kushinda kwa jina la Yesu.
Naona kushinda kwenye nafasi yangu, naona kushinda kwenye duka langu, naona kushinda ndani ya uzao wangu, naona kushinda ndani ya huduma yangu, naona kushinda kwa jina la Yesu.
Naona kushinda kwenye nafasi yangu, naona kushinda kwenye nyumba yangu, naona kushinda ndani ya uzao wangu, naona kushinda ndani ya huduma yangu, naona kushinda kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu wakati ambao atakufanya uwe mtu sio kawaida, inategemea unaona nini pia,
Amen. Yes.
inategemea unachokiona ni nini.
Amen.
Hicho unachokiona na kinakwenda kuzaa, kinakwenda kujenga, kinakwenda kukupa hicho unachokiona.
Amen. Kabisa. Yes. Amina.
Alipoona kufa, ndio maana hakuwa tayari kumpa Eliya chakula, sababu alikuwa anaona kufa, atampaje chakula ambacho anaona akimpa hakuna uhai tena.
Amen. Amen. Kabisa.
Mungu anapojibu watu kwambia amekujibu, anaweza akakujibu kwenye namna ya ugumu, anaweza akajibu kwenye namna ya mauti, anaweza akajibu kwenye namna ya kuanguka, anaweza akajibu kwenye namna ya uadui, lakini amekujibu.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Ukishaelewa hapo kuna nini, ndipo naamka, ndipo natembea, ndipo navuka, ndipo nashinda.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Amen.
Haleluya!
Amen.
Inaweza ikawa
Amen.
kwamba atubadilishe mwili wa unyonge, atufanye kwa mwili wako utukufu.
Mm. Amen.
Sio jambo la kawaida, ila ni kwamba sasa hivi tunao mwili wa utukufu, hatuna mwili wa unyonge.
Yes. Amen.
Tuna mwili ambao sio wa kawaida, na ndio maana Mungu hataki tuchangamanishwe na vitu vya ajabu ajabu.
Amen. Amen.
Anataka miili yetu ikae miili ya agano, miili ambayo ina nguvu, miili ambayo Mungu anaijua mara ambako Mungu atatutumia.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Mbele nako, heshimu mwili wako, tunza mwili wako, usipeleke peleke ovyo ovyo.
Heshimu mwili wako. Tunza mwili wako. Usiupeleke ovyo ovyo.
Mwili wako una thamani kwa sababu kuna agano la Mungu ndani ya mwili, kwa jina la Yesu.
Mwili wako una thamani kwa sababu kuna agano la Mungu ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Amen.
Shataika
Amen.
pataya. Mungu, what I believe ni kwamba kabla njaa ijaja, kabla njaa ijaja, wakati wa Elia, kuna watu walikuwa naomba,
Amen.
kuna watu walikuwa na Mungu akiwa Elia.
Amen.
Kuna watu walikuwa na Mungu, kuna watu walikuwa cha Mungu.
Amen. Yes.
Achana kina Ahabu na Yezebel, achana nao. Lakini hata Ahabu alikuwa na Mungu kabla ya Yezebel.
Amen.
Haleluya. Kuna watu walikuwa na Mungu, ila kwa sababu hawakuelewa na finyangwa finyangwaji wakapotea.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usilie, ila kuwa na akili.
Amina. Amen.
Hapo sio kwako ulipo.
Amen.
Sema hapa sio kwangu, hapa sio kwangu, sio kwangu kabisa.
Hapa sio kwangu. Hapa sio kwangu. Sio kwangu kabisa.
Kwangu ni kule, kule ambako utukufu wa Mungu unafurika, kule ambako utajiri wa Mungu unaonekana, kule ambako mapenzi ya Mungu huwa yanatimizwa.
Kwangu ni kule, kule ambako utukufu wa Mungu unafurika, kule ambako utajiri wa Mungu unaonekana, kule ambako mapenzi ya Mungu huwa yanatimizwa.
Huko ndo kwangu, huko ndo kwangu, na ndo niko naenda leo, ndiko nakwenda leo, ndipo nitaketi leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Huko ndio kwangu, huko ndio kwangu, na mimi ndiko naenda leo, ndiko nakwenda leo, ndiko nitaketi leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nikwambie kitu,
Amen.
tukipata Yesu tumepata vyote,
Amen.
hatuna cha kupoteza sababu we have Jesus.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatuna cha kupoteza, why we have Jesus.
Yes.
Tumeshapata vyote, tuna kila kitu, ila tu vilikuwa vinahitaji muda vikadhihirike, vikaonekane.
Amen.
We have Jesus.
Amen. Yes.
Shut up. We have Jesus.
Yes.
Mwambie mwenzako nina Yesu.
Nina Yesu.
Yesu niko naye.
Yesu niko naye.
Yesu niko naye.
Haitakuwa kawaida.
Haitakuwa kawaida.
Niko na Yesu.
Niko na Yesu.
Niko na Yesu.
Niko na Yesu.
Hata iweje, sitapunguka tena.
Hata iweje, sitopunguka tena.
Hata iweje, ushindi niko nao.
Hata iweje, ushindi niko nao.
Niko na Yesu.
Niko na Yesu. Amen.
Moyo wako ukapokee
Amen. Amen.
ili neno likaingia ndani yako.
Amen.
Moyo wako ukapokee furaha, ukapokee amani, ukapokee kibali, ukapokee maisha mapya.
Amen. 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 Yes.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nimeshapokea.
Nimeshapokea.
Nimeshapokea. Niko na nafasi.
Nimeshapokea. Niko na nafasi.
Nafasi yangu ipo.
Nafasi yangu ipo.
Nafasi yangu ipo.
Nafasi yangu ipo.
Ninayo sasa hivi.
Ninayo sasa hivi.
Nafasi ambayo nilikuwa siko nayo, walikuwa wameipeleka.
Nafasi ambayo nilikuwa siko nayo, walikuwa wamepeleka.
Yesu ameniletea.
Yesu ameniletea.
Yesu amenipa.
Yesu amenipa.
Yesu amenipa.
Yesu amenipa.
Yesu ameshanipa.
Yesu ameshanipa.
Niko nayo sasa hivi.
Niko nayo sasa.
Natembea nayo sasa hivi.
Natembea nayo sasa hivi.
Niko ndani yake.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niko ndani yake.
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 Niko ndani yake. Amen.
Let me tell you.
Yes.
Hata kama
Amen.
watakuja kwa namna yoyote ile, kwa namna ya kututesa, kwa namna ya kutuumisha, inawezekana wakaona kama wametushinda vile, kwa sababu tulikuwa tuelewi.
Ndio. Amen. Ndio.
Leo tunaelewa.
Yes.
Leo tunaelewa.
Yes.
Adui tumeshamjua.
Amen.
Mtesi tumemjua.
Amen.
Yesu tumemjua.
Amen.
Sasa tuliyemjua Yesu ni mkubwa kuliko adui tunayemjua.
Amen.
Why? Kwa sababu gani? Na kwa sababu ashatukomboa, ametuketisha mahali ambapo amesema, sikiliza, Petro, nitakujenga juu ya mwamba huu.
Amen. Amen. Yes.
Mahali ambapo nitakujenga, mahali ambapo malango ya kuzimu hayawezi kushinda kwa namna yote.
Amen.
Maana yake ni nini? Mimi na wewe tumejengwa. Mimi na wewe ni kanisa.
Amen. Amen.
Tumeshajengwa juu ya msingi.
Yes.
Mahali ambako hatuwezi kutikiswa wala kuangushwa wala kuharibikiwa kwa namna yote.
Amen. Amen. Amen.
Tuko juu.
Amen.
Tumejengwa.
Amen.
Umasikini hautokuyumbisha.
Yes.
Uchawi hautokuyumbisha.
Yes.
Maneno hayatokuyumbisha.
Amen.
Mwambie mwenzako, nimejengwa juu ya msingi.
Nimejengwa juu ya msingi, ule mambo yenye nguvu, niko juu ya vyote.
Ule mwamba wenye nguvu. Niko juu ya vyote. Nimejengwa juu ya vyote.
Nimejengwa juu ya vyote, sitoyumbishwa tena, sitoanguka tena, hakuna hasara itaniyumbisha, maana Yesu wa faida yuko ndani yangu, Yesu wa faida kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sitayumbishwa tena. Sitaanguka tena. Hakuna hasara itaniyumbisha. Maana Yesu wangu ni Yesu wa faida. Yuko ndani yangu. Ni Yesu wa faida. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Acha kuona hasara.
Amen.
Acha kuona hasara.
Amen.
Acha kuona kuyumbayumba.
Yes.
Acha kuona Mungu akumjenga mtu wa namna hiyo.
Amen.
Akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo shujaa. Manake nini? Sikiliza, nimemuumba mtu kama huyo.
Yes.
Na mimi nataka uwe kama hivyo.
Amen.
Sitaki uwe mtu wa kusema mimi siwezi.
Amen.
Mimi naona kama siwezi. Hii kazi mimi siwezi. Mimi sijasoma, kwa hiyo mimi siwezi hapa.
Yes.
Mimi sijasoma, kwa hiyo nitafanya kazi ya kawaida. Sikiliza, haujasoma sawa, lakini una elimu ya Mungu iko ndani yako.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Amina.
Wewe usiangalie hujasoma, anza kumwangalia Mungu aliyekuumba.
Amen.
Kuna kitu ameshakitengeneza, nafasi ushatengenezewa, kuna mahala pa kwenda.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mahala pa kwenda.
Yes.
Ndio hujasoma, ndio.
Amen.
Siku ulikuwa hakuna pesa, ndio.
Yes.
Kulikuwa kuna umasikini nyumbani kwenu, ndio. Ndio maana hukusoma. Ulishia njiani ya mkeo, ulibeba mimba, ndio. Ilikuwa ni wakati wa ujinga wako. Leo sio mjinga tena.
Yes.
Yesu aliye ndani yako sio mjinga, ameshakupa akili. Una ufahamu wa kutosha.
Amen. Amen.
Ndio maana huwezi kuanguka tena.
Amen.
Kama unaanguka, manake hauko sawa.
Amen.
Sema nakataa kuanguka.
Nakataa kuanguka.
Nakataa kuanguka.
Nakataa kuanguka.
Leo ninaamka kwa jina la Yesu.
Leo ninaamka kwa jina la Yesu.
Ninaamka kuyatimiza mambo ya Mungu na ile kazi ya Mungu.
Naamka kuyatimiza mambo ya Mungu. Ile kazi ya Mungu.
Leo ninaamka kwa jina la Yesu.
Leo ninaamka kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Unasikia?
Amen.
Au kwenda shuleni kulikuwa kuna umaskini kwenu.
Ndio.
Lakini Mungu anatuambia hivi, sisi tu wateule.
Amen.
Tumeteuliwa.
Yes.
Maana katika familia yenu Mungu amekutoa.
Amen.
Haujasoma ndio, amekuleta da. Haujasoma ndio, amekuleta CRCN. Haujasoma ndio, amekupa hili neno kwamba wakati wote ambao ulikuwa unapita Mungu alikuwa anachungulia aone lini utakuwa na akili.
Amen. Amen. Yes.
Sio akili ya shuleni, lini utakuwa na akili ili aanze kutembea na wewe.
Amen.
Utakuwa na akili na utaelewa kwamba nao nina Roho Mtakatifu ndani yangu, nina nguvu za Mungu ndani yangu, Yesu yuko ndani yangu.
Amen. Yes. Amen.
Kitu gani cha kufanya nishindwe?
Hakuna.
Nani anifanye mimi nishindwe?
Amina.
Na mimi nakataa kuwa na maono madogo.
Amen. Amen.
Ndio maana nakwambiaga usije hapo ukasema naomba kazi yoyote. Sikiliza, acha matatizo yako.
Yes.
Hamnaga kazi yoyote.
Amen.
Kazi yoyote inayolala ambayo hujui cha kufanya. Sisi tuna kazi special, lazima tuziandike.
Amen. Amina. Ndio.
Anasema Habakuki, andika njozi yako.
Amen.
Manake andika vile ambavyo unavitaka, sio kazi yoyote.
Amen.
Andika kile ambacho unakitaka.
Yes.
Unataka kuwa nani? Unataka kuishi wapi? Unataka kwenda wapi?
Amen. Amen.
Unataka kununua nini?
Ndio.
Una mpango gani? Hicho ndicho kiandike. Hiyo ndio njozi yako, hayo ndio maisha yako.
Amen.
Yaandike pale yaonekane, sio hivyo ambavyo unaishi. Mungu alishatufinyanga, tumeshatengenezwa.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoteza muda kwenye upumbavu,
Ndio.
kwenye mambo ya ujinga ujinga. Tunapoteza muda kwenye watu ambao hatusaidii. Tuna watu ambao hawana msaada kwenye maisha yetu, ndio tunaoshiriki nao, ndio tunaotembea nao, hatutafika popote.
Amen.
Kuwa na akili, chagua watu sahihi.
Amen.
Kuwa na akili, ona watu ambao watakupeleka sehemu.
Yes.
Wewe unamsikiliza, wewe nikwambia kitu kimoja, una mtu ambaye ni rafiki yako, kila mkiongea unaona yeye maisha yake ni negative, ni negative, hajawahi kuwa na positive kwenye kichwa chake. Afuko, sikiliza, utamvuta, labda kuna muda utashangaa badala ya kwenda unavutaga yeye. Umeelewa?
Ndio.
Kuna watu wengine havutiki, achana nao.
Amen.
Wataelewa somo baadaye, baada ya huko wamefika, kwamba kumbe ulikuwa unamaanisha hivi, na wataamua aje wasije, lakini ushafika pale.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Usiambatane na watu ambao ni wagumu kwenda.
Amen.
Usiambatane na watu ambao ni wagumu kuelewa.
Yes.
Wewe unaelewa.
Amen.
Usiambatane na watu ambao wewe unaelekea Kenya, wewe unaelekea Sumbawanga. Usiambatane nao.
Amen.
Usiambatane na watu ambao kila mkikaa mkiongea unawaambia vitu vikubwa, anakuambia sasa tutafanyaje, ambayo mimi sielewi. Hao watu sio wa kuambatana nao.
Amen.
Ukikaa na mtu akuambatana naye, unamsikia, unasikia, unasikiliza, nina mpango wa kufanya jambo hapa Tanzania.
Amen.
Asema oh yes, mpango mzuri sana, naona kama tunaweza. Mimi unaweza kabisa. Ni mtu ambaye kabisa ukimwambia kitu akwambagi vitu vya negative, au anakupa kuona kwamba unaweza pia.
Amen.
Yes, ni mtu wa maana huyo.
Amen. Amen.
Yesu anataka tuwe hapo.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninachokijua kwenye safari ya watu waliokwenda kupeleleza mji.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwenye safari ya kina Yoshua na Caleb kulikuwa kuna watu wengine.
Amen. Ndio.
Lakini what I believe, kwa nini Yoshua na Caleb walisimama pamoja wawili? Yoshua alimuelewa Caleb tangia zamani.
Amen.
Alimuona huyu mtu anafaa kuambatana naye. Na ndio maana kwenye kundi la watu wengi sana usije kukubali kuhesabika ndani ya wengi.
Amen. Ndio.
Unapendaga huo kuwa unapenda kuhesabika peke yako.
Amen.
Hello.
Amen.
Wewe unapenda kuhesabika peke yako.
Ndio.
Usipende kuhesabika na watu wengine kwa sababu mfanani.
Amen. Yes.
Hesabika peke yako. Kama ni mpango wa biashara, anza kuona wewe, anza kushughulikia wewe, uwe na Yesu wewe.
Yes. Amen.
Alafu baada ya hapo Yesu anatakia uone unahitaji watu.
Ndio. Amen.
Musa alianza yeye, mpaka mtu anamwambia Musa utakufa, alikuwa ashaanza yeye. Kuna sehemu kashafika.
Amen.
Kuna sehemu kashafika.
Amen.
Usiwe na mpango hujaanzisha, ni wako alafu unataka ushirikishe watu. Anza kwanza wewe. Fikisha mpango wako sehemu, ndipo Mungu ataona unafaa sasa kuwa na watu.
Ndio. Yes.
Maana ulipofika huwezi peke yako.
Amen.
Siko umenielewa?
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Mipango yako inakufa kwa sababu unaanzaga na watu.
Mm.
Mpango wako mpelekee Mungu kwanza, alafu anza nao.
Amen.
Ukishaanza huo mpango, sikiliza, kiuhalisia Mungu ili atembee iko hivi, anaanzaga kukuona wewe kwanza unafanya.
Amen.
Na ukishaanza kufanya, kama panahitajika watu, ndipo atakuletea watu.
Tawaleta. Amen.
Sema nimeelewa.
Nimeelewa.
Hapo nimeelewa.
Hapo nimeelewa.
Sema hapo nimeelewa.
Hapo nimeelewa.
Hapo nimeelewa.
Hapo nimeelewa.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiwa anakufinyanga ni maumivu
Amen.
tena makali.
Ndio.
Mungu akiwa anakufinyanga baraka, kila kitu kitakwama, lakini kitakachotokea hutokufa.
Amen.
Anamwambia shetani, gusa mambo yote ya Ayubu, ila usiguse nini?
Roho yake.
Roho yake.
Amen.
Maanake ni nini? Nataka kumtengenezea Ayubu maisha mengine mapya.
Amen.
Nataka kuondoa hao watu hawafai kwenye maisha yake.
Amen.
Na lemi nimfinyange sasa Ayubu, nimtengenezee nafasi. Na wakati unafinyangwa, sio kwamba ulikuwa hauna, huwa kuna vitu vinaondoka. Ukishafinyangwa, wakati Mungu analeta utimilifu ndani yako, nini kinatokea?
Amen.
Huwa kuna maradufu zinakuja, ni maradufu.
Yes. Amen.
Hautopata kimoja, unapataga mara zaidi.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Alipomwambia Ezekiel, unaweza kutabiri hapa, manake unaweza kufinyanga pia, si ndivyo?
Yes.
Manake Ezekiel alikuwa anapita kwenye magumu na Mungu akampeleka mara ambako, sikiliza, anahitaji kuongea na shida zake, aziambie shida zake, azitabirie shida zake, azitabirie maisha mengine, kwamba sikiliza, unaweza kutabiri juu ya haya mambo ambayo yamekuwa ni magumu, hata kwenye masikio yako unaona kabisa haiwezekani.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Kuna watu wako hapa Tanzania, we are here, hata hapo inawezekana upo, kila ukijiangalia unaona wewe kilichobaki ni kufa. Siko unanipata?
Amen.
Yaani unachokiona ni kufa, auoni kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Ndio.
Tangu ulipopima ukasikia unaambiwa una ukimwi, ulianza kuona kufa. Ila uone kwamba kuna miaka 38 mama aliingia magonjwa, kuna miaka 12 mtu aliumwa. Auoni hiyo miaka kwamba kuna siku moja tu ilifuta miaka 12, akahesabu maisha mapya baada ya Yesu kuingia kwenye maisha yake.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na muda mwingine Mungu aliachilia ukimwi kwa mtu ili tu amfundishe, ila ana mpango wa kuondoa, ila sababu ya kwa sababu uelewi ndio maana ukafa nao.
Amen. Ndio. Amen.
Si umeelewa hapo?
Amen.
Umeelewa hapo?
Ndio.
Kuna kitu Ayubu angekuwa mjinga, angekufa hivyo hivyo. Angekufa hivyo hivyo, lakini kwa sababu plani ya Mungu haikuwa ni Ayubu afe hivyo maskini. Plani ya Mungu ilikuwa ni kwamba amtengeneze Ayubu kwa namna nyingine, ili ampe na heshima irejee kuliko ya kwanza.
Yes. Amen. Amen.
Plani ya Mungu ilikuwa ni kupoteza vitu ambavyo havifai kwa Ayubu. Yule mwanamke alikuwa amfai Ayubu.
Amen.
Anamwambia na wewe mpaka lini bwana mkane Mungu wako na ufe tu. Manake Mungu alishaonaga yule mwanamke hafai kwa Ayubu.
Amen.
Mungu anataka ampe mwanamke mwingine. Na yeye Mungu akupe kila cha kwako, kinachokustahili, kila ambacho cha kwako kiondoke.
Amen. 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 Amen.
Ila sasa wakati kinaondoka, sababu umekizoea, unaweza ukaumia.
Amen. Yes. Amen.
Sisi tunatamkiwaga hapa, Mungu aondoe kila ambacho hakifai kwenye maisha yako.
Ndio.
Wewe si hujui, wewe si umefungwa macho, uoni vizuri, moyo umefungwa, kuna vitu umeviruhusu, kumbe hicho ambacho umekipa nafasi hakifai, na Mungu akiona hakifai anaamua kukitoa.
Amen.
Unalia, unasaga meno, unasema Mungu why? Kwa nini? Kumbe Mungu Alisikia kuomba kwako na alisikia matamko hapa kwamba aondoe kila ambacho akifanya kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Unashangaa ile duka ambalo ulikuwa nalo lote chwa chini.
Amen. Yes.
Sasa mbona rudi chini? Kumbe rudi chini, kumbe ndo unapelekwa juu, ila tu kutokuelewa kwako ndo unashuka zaidi.
Amen. Yes.
Halo,
Amen.
haleluya, sio, unanielewa?
Amen. Ndio.
Kila kifikia yule mwanamke alimwambia sumkane Mungu wako tu, we mtukane tu Mungu wako tu na ufe. Yaani alisema amtukane Mungu na Ayubu pia afe. Kwa hiyo mwanamke amhitaji Ayubu tena.
Amen.
Mungu alishayaona, Ayubu hakuyaona. Nao nini cha kumtoa yule mwanamke? Nimpige madonda jamaa aonekane sio, anuke. Mwanamke achoka, aondoka, akimbie.
Amen.
Akili za Mungu sio za kwetu.
Amen.
Sisi Mungu anatuwazia mema. Hayo mema ili yatokee, kuna namna ya kutengenezwa ili tupokee.
Amen.
Na ndio maana hata Yesu anaambia wanafunzi wake, msitoke hapa mpaka atakapoajilia Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Mkiondoka mko kapa, hamna chochote. Kaeni kwanza, mtengenezwe, mshepiwe, ili mkienda mpeleke ambacho kinatakiwa kupelekwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sara ni Ana anasema, Ana alipoomba akasema, Bwana amenitoa mavumbini na amenipandisha, ameniketisha pamoja na wakuu.
Amen.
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 Nimeketishwa pamoja na nini?
Na wakuu.
Wangapi mnajua neno wakuu? Neno wakuu, si mnanielewa?
Amen.
Si mnanielewa?
Ndio.
Mkisikia neno wakuu si mnaelewa vizuri sana?
Ndio.
Hem, chunguza akili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie kitu.
Yes.
Sasa hivi ukikutana na rais wa Tanzania, ukikutana tap ana kwa ana, utasema nini naye? Utazungumza nini? Cha kwanza kabisa sema yani, hey, leo yaani utaona kama ni siku ambayo sasa, yani sikiliza, hiyo sio pesa.
Amen.
Hiyo sio pesa.
Ndio.
Kukutana naye sio ndio umefanikiwa.
Ndio.
Wangapi wamekutana naye? Wangapi wamemuona? Wamepata nini?
Hamna kitu.
Ile kwa nini Mungu amekusha naye? Ndo muhimu.
Amen.
Kwa nini Mungu amekutisha naye? Ndo muhimu.
Amen.
Hapo ukikutana naye, kwa sababu una roho ya uharibifu iko ndani ya mtu, iko ndani inatembea. Unaanza kwanza, hapa rais najua hatuniacha na hatuniacha patupu, atanipa chochote. Unawaza atakupa chochote. Watu wa vijijini ukienda ukitoka da, akishakuona umetoka da, anaona kabisa utomwacha bila kumpa chochote. Ndio maisha, ameshaona kwamba yeye ni kupewa chochote. Sisi sio kupewa chochote.
Amen.
Sisi sio kupewa chochote wala kuomba chochote.
Amen. Amen.
Hatuko huko. Tumeshamishwa kwenye viwango hivyo. Mungu anataka tukue. Ndio maana unapita kwa sababu ya kutokukua. Siku ukikua ndipo utakapopewa mzigo.
Amen.
Mzigo wako utaupokea kwa sababu umekua. Ndio maana anasema kwamba mtoto ajapokuwa mdogo atopata mali zake kwa sababu yu kama mtumwa.
Yes.
Siku atakapokuwa akaonekana sasa afaa kuchukua hizi mali, ndipo atakapopewa. Hata sisi hapa kwa sababu ya utoto tulionao kiroho hatukui.
Ndio.
Hatukui. Tusipokuwa tutarithi kwa Mungu.
Amen.
Tusipokuwa tutopata vya Mungu. Ni mpaka tukue, tueleweke machoni pa Mungu, ndipo Mungu anatupa ambayo tunastahili kupewa.
Amina. Ndio.
Ni until tukue.
Amen. Amen.
Acha utoto. Mwambie mwenzako acha utoto.
Amen. Acha utoto.
Kuwa kiroho ili Mungu akuelewe.
Kuwa kiroho. Ili Mungu akuelewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo siku unaionaje leo?
Ni nzuri sana.
Unaionaje siku?
Amen.
Iko sawa?
Ndio.
Iko sawa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, msisumbuke.
Amen.
Msifanye nini?
Tusisumbuke.
Tusisumbuke.
Amen.
Iko Filipi 6, Filipi 4. Asema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Kuomba. Amen.
Pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen.
Umeelewa hapo? Umeelewa hapo?
Amen.
Eh?
Amen.
Usijisumbue kwa kitu chochote. Kazi yako ikawe ni kuomba, ni kusali.
Amen.
Haja zako na zijulikane kwa Mungu.
Amen.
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 Wewe ni mtu uliyenyooka.
Amen.
Kwa nini unasinzia kanisani? Eh? Kwa nini unasinzia kanisani? Unapataje muda wa kusinzia kanisani? Na neno hili la leo. Usisumbuke na watesi.
Amen.
Usisumbuke watesi kusema wanakutesa, kusema wanakuhangaisha.
Kabisa.
Simama katika nafasi yako, sali, omba.
Yes.
Haja moyo wako na ijulikane kwa Mungu.
Amen.
Kila ambacho uko nacho moyoni mwako kipeleke machoni pa Bwana.
Amen.
Mpelekee Mungu hiyo nafasi.
Yes.
Mpelekee Mungu hiyo jambo uko nayo.
Ndio.
Mungu, sawa, wananitafuta kuniua ni kwa sababu nimekujua.
Amen.
Wanatafuta kuniua kwa sababu wameona niko nacho, nami najua nitakilinda hiki, kwa sababu Yesu uko ndani yangu.
Amen.
Kwa mkono wako hakitatupotea, kwa mkono wako hakitaondoka, kwa mkono wako kitakuwa na mimi.
Amen.
Peleka hayo maombi machoni pa Bwana. Kaa na Mungu vizuri, waza vizuri.
Amen. Amen.
Halo, nikwambie kitu.
Amen.
Namna unavyowaza siku zote ndivyo inavyokuwa.
Amen.
Namna unavyowaza siku zote, yaani kama unawazaga wewe hapo uwezi, trust me, utaweza. Kama unawaza mbona Mungu anisaidii, ni kweli utasaidika.
Ndio.
Kineno linasemaje? Ingia ndani ya Biblia, soma, mwelewe Mungu anasema nini kwenye habari ya kuvumilia, kwenye habari ya kutulia, kusubiri wakati wa Mungu utimie, kusubiri mapenzi ya Mungu atimie, kuona ufalme wake namna gani unakuja kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja ya kitu ambacho adui watateseka sana ni kuendelea kukutesa
Ndio.
wakati ushaelewa Yesu anafanya nini kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Umenisikia?
Ndio.
Kila mtu amsha akili yake na ufahamu wake, angalie huku mbele asikie.
Amen.
Maana nyinyi mmezoeaga kupewa vitu, mnaanzaga na moto mpaka mnamaliza, msharuka, mko mbali, mshafika Kunduchi, yani hamko hapa. Inapo umekaa sasa, akili zako zimefika level ya mwisho kuanza kuelewa mambo vifuatavyo. Ni apostle malizia maliziaga tu. Sha! Kataa kuelewa kidogo.
Amen.
Kataa kuelewa kidogo.
Amina, nakataa kwa jina la Yesu.
Elewa, yani iko hivi, ni mpaka namaliza ndio Mungu amemaliza. Kaa hapo mpaka uelewe.
Amen.
Narudia, moja kitu ambacho adui atahangaika nacho sana ni kukutesa wewe wakati wewe Yesu ashamuelewa.
Ndio. Amen.
Atahangaika kwa sababu atafanya akihisi kwamba atakuweza kama mwanzo, alafu atashangaa kumbe uwezekani.
Amen.
Hiyo ni leo hiyo.
Ndio.
Mungu amesema kuna chapter mpya nawaletea watu.
Yes.
Kuna kitabu kipya kinaandikwa kwamba namna ulivyokuwa nao, kwa sababu umeelewa hili neno ndo kuna chapter inaanza.
Amen. Amen.
Kama hujanielewa hapa, subiri mambo yatakuwa, lakini until tuelewane ili mambo yawe.
Amen.
Sema naelewa.
Naelewa.
Sema naelewa.
Naelewa.
Mungu nakuelewa.
Mungu nakuelewa.
Mungu nakuelewa.
Mungu nakuelewa.
Yesu nakuelewa.
Yesu nakuelewa.
Nishakuelewa.
Nishakuelewa.
Nishajua. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nishajua. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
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 Usijisumbue kwa namna yoyote.
Amen.
Usihangaike kwa namna yoyote, ila tu kwa kusali na kuomba na kuipeleka haja moyo wako mbele za Mungu, na ikawe hivyo isibadilike, na ukaishi hivyo usibadilike, na ukatembee hivyo isibadilike.
Amina. Amen. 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 Amen.
Tutawashusha adui zetu leo.
Amina.
Tutashusha watesi wetu leo.
Ndio.
Tutashusha historia ambayo tulikuwa nazo leo.
Amen.
Tutaziondoa leo.
Yes.
Tutakuwa watu wapya leo.
Amen.
Sikiliza, nasikia ndani yangu kukwambia kwamba mapigo yote ambayo ametupiga tunawahamishia wao.
Amen.
Wanapigwa wao.
Amina.
Maisha ambayo ametupa tuyaishi leo.
Ndio.
Walikuwa natufaa tupokee elfu kumi elfu kumi, kumbe sisi ni milioni milioni.
Amen.
Leo tunawapelekea mapigo.
Amen.
Tunawashusha mpaka chini.
Amen.
Walitugeuza wakala miaka yetu. Mungu akatuambia, sikiza, nitarejesha miaka yenu iliyoliwa na nzige na madumadu si na nini vyote.
Amen.
Na akasema nitarejesha.
Amen. Amen.
Akasema nitafanya nini?
Atarejesha.
Nitarejesha.
Amen.
Yes, atarejesha.
Amen.
Na lazima arejeshe.
Amen.
Tumeshamwelewa.
Ndio.
Lazima tupate.
Amina.
Tumeshamwelewa.
Amen.
Unasikia?
Ndio.
Unasikia?
Amen.
Akasema hivi, mimi anasema tumkumbuke Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu atupaye nguvu za kufanya nini?
Zako.
Kumbe tumkumbuke Mungu.
Amen.
Paulo anasema nimjue yeye. Yeye nimjue Mungu.
Amen.
Manake tumjue yeye, tukishamjua yeye ni rahisi yeye kuleta, ni rahisi yeye kuweka, rahisi yeye kutupa, rahisi yeye kutupa nafasi, kutuweka mahali ambako tunastahili sisi.
Amen. Amen. Kabisa. Yes. Amen.
Mimi nimesema muda wa kuhangaika umeshapita,
Kabisa.
muda wa mateso umepita.
Amen.
Muda nini?
Wa mateso umepita.
Muda wa mateso umepita.
Amen.
Na muda ambao niko nao sasa hivi sio kumgeuzia adui yangu eti shavu anipige.
Ndio. Amen. Yes.
Hapana. Yesu akisema mtu akikupiga shavu mgeuzie shavu la pili. Mimi namwambia sikiliza adui, huo muda wangu umeshapita.
Ndio.
Nimekupa vya kutosha.
Yes.
This time mimi na wewe kitaeleweka.
Amen.
Natafuta nani? Yesu lazima atukuzwe.
Amina.
Asema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo neno naambiaga Mungu litimizwe kupitia mimi.
Amina.
Watu wote wapige magoti, sema tunamheshimu Yesu wako.
Amen.
Tunamheshimu Yesu wako.
Ndio.
Tumekutafuta umeshindikana. Tunamheshimu Yesu wako.
Yes.
Sema watamheshimu Yesu wangu.
Amen.
Watamheshimu Yesu wangu.
Amen.
Sema watamheshimu Yesu wangu.
Watamheshimu Yesu wangu.
Watamheshimu Yesu wangu.
Watamheshimu Yesu wangu.
Watamwelewa Yesu wangu.
Watamwelewa Yesu wangu.
Watamkiri Yesu wangu.
Watamkiri Yesu.
Leo hii hii watamkiri Yesu wangu.
Leo hii. Watamkiri Yesu wangu.
Sikiliza inakuwaje hiyo?
Amen.
Wamekutesa sana, alafu watashangaa mateso ya kupati.
Ndio. Kabisa.
Umeelewa?
Amen.
Walikunenea maneno ya kawaida, wanashangaa ndivyo ndoyo. Unashangaa mbona unaondoka, mbona unaenda? Mbona unaenda? Yaani inakuwaje mbona unaenda?
Amen.
Mbona unatembea? Mbona unaenda?
Yes.
Ambie sikiliza, sio tu naenda.
Amen.
Yesu wangu lazima mheshimu.
Amen.
Yesu wangu lazima aheshimike.
Amen.
Lazima magoti wakapige.
Amen.
Tumeshafunuliwa sisi ya kwamba sisi ni watoto tulioteuliwa.
Amen.
Maanake tumewekwa sehemu, kuna kazi maalum, na kazi mojawapo ni sisi biashara ambao walizifunga zifunguke zile biashara, ili waseme imewezekanaje, mbona tuliweka mayai visa tukanukisha biashara yake, leo eti biashara yake inanukia.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Au Kamza amefanya nini? Na mimi nitawaambia, sikiliza, msihangaike, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mlichokifanya.
Amen. Amen.
Aliye ndani yangu ana nguvu kuliko nguvu zenu.
Yes.
Mwenye nguvu ni nguvu, mwenye nguvu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko Mungu wenu.
Kabisa. Amen.
Yuko na nguvu.
Amen.
Hey, watapiga magoti.
Kabisa. Amina.
Leo tunawapigisha magoti.
Amen.
Wako ambao walisema huduma hii itadumaa, haitokwenda. Leo wewe tunawapigisha magoti.
Yes.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Amen.
Pale nilipoomba pale asubuhi hatujaomba.
Amen.
Pale tulikuwa tunaandaa mazingira.
Amen.
Nikiingia Nikisema nyanyukeni kwa jina la Yesu, tukaanza kusukuma moto, tukaanza kupeleka moto, tunakwenda kuambia sikiliza, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Amen. Amina. Ndio. Yes. Kabisa.
Leo ndo msemo wetu leo.
Amen.
Msemo ndo huo.
Amina.
Msemo ndo huo.
Amen.
Tulikuwa tuhumwi, tulikuwa tuoni, sasa tunaona.
Ndio. Amen.
Tulikuwa masikini, sasa ni matajiri. Tulikuwa tuwezi, sasa tunaweza.
Amen.
Tulikuwa tumefunikwa, na tumefunuliwa.
Amen.
Tulikuwa tumeumwa, hatuwezi kwenda popote, tumefungwa popote, leo tujafungwa.
Amen. Amina. Amen.
Itakuwa ndo msemo wetu, tutatembea hivyo hivyo mpaka tunafika.
Amina. Ndio. Kabisa. Amen. Amen.
Ndo msemo wetu leo.
Amen.
Sipigi kelele hapa.
Ndio.
Niko juu ya vyote.
Amen.
Nikiwa nahubiri hapa nasikia niko mbinguni.
Ndio.
Naona mawingu meupe yako amenishikilia.
Amen. Amina.
Malaika wako na mimi hapa.
Yes.
Usinione wa kawaida.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi yako ni moja.
Amen.
Kazi yako ni nini?
Ni moja tu.
Kumjua Kristo, kumuishi Kristo, kujifunza kwake.
Amen. Amen. Amen.
Umesikia?
Ndio.
Kumjua Kristo, kumuishi Kristo, kujifunza kwake.
Kujifunza kwake.
Kazi tatu tu.
Amen.
Kazi tu ndio hizo. Mambo mengine mwachie yeye.
Amen. Amen.
Anamaliza.
Ndio.
Sikiza, ngoja tuende pale tujifunze kidogo. Kwenye Wafilipi 3 pale. Wafilipi 3 hapo, sura ya 3 hiyo, alafu mstari wa 9. Mstari wa 9. 9, 9 anasemaje? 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 Amesema hivi: tena nionekane katika yeye,
Amen.
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokaye kwa Mungu kwa imani.
Amen.
Anasema hivi, tena nionekane katika yeye. Sema naonekana katika yeye.
Naonekana katika yeye, vitu vyangu vinaonekana katika yeye, huduma yangu itaonekana katika yeye, maisha yangu yataonekana katika yeye.
Vitu vyangu vinaonekana katika yeye. Huduma yangu itaonekana katika yeye. Maisha yangu yataonekana katika yeye. Hakuna tena cha kuniondoa ndani ya uso wake, vitaonekana katika yeye.
Hakuna tena cha kuniondoa ndani ya uso wake, vitaonekana katika yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mimi kuna kitu nawaza.
Amen.
Kuna kitu nawaza.
Ndio.
Suko unisikize vizuri. Afu kwenye mawazo yangu uingie. Na wewe uingie waze kama mimi.
Amen.
Hivi Yesu ambaye tunamtaja leo.
Ndio.
Mimi nawaza. Hivi ambao tunamtaja hivi kwa nguvu zote kweli?
Kuna ushindi ndani yake.
Tumeona afu eti nibaki kawaida kweli?
Hapana.
Unajua nawaza kwamba huyu Yesu yaani leo eti mchai leo kweli mchai abaki salama.
Ndio. Hapana. Haiwezekani kabisa.
Nawaza kweli kwa sababu ninachokifanya kiko ndani ya mapenzi yake.
Amen.
Kiko ndani ya nani?
Ya mapenzi yake.
Alafu kwa sababu tuko ndani ya mapenzi yake, tunachokiomba kinatimizwa.
Ndio. Yes.
Alafu nawaza hivi kweli huyu mtesa aliyekuwa ananiwinda kila usiku na mchana, leo eti abaki anapumua pumzi, yaani ana amani.
Hapana. Hawezi.
Biashara yangu eti ibaki ikiwa chini, nyumba yangu ibaki eti haina, yani kuna hapana.
Itakuwa juu tu. Amen.
Hapana. Sema nakataa.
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 Maana ninajua Yesu niliye naye sio wa kawaida.
Maana ninajua Yesu niliye naye sio wa kawaida.
Leo na mimi nakataa.
Leo mimi nakataa.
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 Nakataa kuondoka mahali hapa.
Nakataa. Kuondoka mahali hapa.
Adui zangu wanacheka.
Adui zangu wanacheka.
Hapana.
Hapana.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kabisa. Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuondoka hapa.
Nakataa kuondoka hapa.
Eti umaskini uko na mimi.
Eti maskini uko na mimi.
Nakataa kabisa kwa jina la Yesu.
Nakataa kabisa. Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuondoka hapa.
Nakataa kuondoka na ibada ya leo sitaondoka.
Ibada ya leo sitaondoka eti sina amani, eti sina furaha.
Eti sina amani, eti sina furaha.
Na vikataa hivyo vitu kwa jina la Yesu.
Nakataa hivyo vitu kwa jina la Yesu.
Tumezoea ibada lakini sio ibada ile.
Amen. Kabisa. Amen.
Tumezoea ibada lakini sio ibada ile.
Ndio.
Walikuwa wanatusikia lakini sio leo hii.
Yes.
Walikuwa wanatusikia lakini sio leo.
Amen. Kabisa.
Leo watasikia habari nyingine.
Kabisa.
Walitudharau lakini sio leo.
Yes.
Walituona hatuna maana lakini sio leo.
Amen.
Walisema hatuna msaada wao lakini sio leo.
Amina.
Leo tuna package yetu tumebeba.
Ndio.
Lazima tuoneshe kwamba Yesu yetu ni mkubwa.
Amen. Ni mkubwa sana.
Amen.
Haitabaki kuwa kawaida.
Amen.
Haitabaki kuwa kawaida.
Amen.
Mimi najifunza.
Amen.
Tusome haraka afu tujifunze.
Amen.
Tujifunze, twende mstari wa 10. Anasema hivi, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa.
Kufa kwake.
Nitarudi baadaye hapo.
Amen.
Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Amen.
Umeelewa hapo?
Amen.
Umesikia hapo?
Ndio.
Okay. Sasa kati kumesikia hapo, tusome 12, twende 12. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo.
Amen.
Kulishika lipi hilo? Tunakwenda kulishika lile ambalo Yesu lazima atushike.
Amen.
Uko na mimi hapa?
Ndio.
Tunafanya nini?
Tunalishika lile ambalo Yesu
Jana nimekuambia hapa mikono yetu ni kwa ajili ya nini?
kushika.
Ya kushika.
Amen.
Kwa leo lazima tushike.
Amen.
Tunashika namna ile ambayo Yesu pia atasema hao watu lazima niwashike.
Yes.
Atushike mambo madogo.
Ndio.
Tukishika madogo Yesu atasema hapa sio kushika.
Amen.
Tutashika mambo makubwa ambayo lazima Yesu na yeye aungane pamoja na sisi kushika.
Amen. Amen.
Unashika ile afya iliyokamilika na Yesu anaishika.
Amen.
Unashika utajiri ambao umekamilika, Yesu anashika.
Ndio.
Unashika huduma ambayo inaeleweka, Yesu anashika pia.
Amen. Yes.
Hivyo unaona unachokiomba baadaye.
Amen.
Ushaona matokeo ambayo yanakwenda kutokea baadaye.
Amen.
Tutawachanganya.
Amina.
Tutawachanganya.
Ndio.
Ninasikia hasira na watu fulani fulani.
Yes. Amen.
Leo nilikuwa naamka asubuhi nikasema watu fulani fulani leo sio kupigwa tu, wanielewe.
Amen. Amen.
Huko wakipigwa wasipigwe kwanza, wanielewe. Yaani unajua iko hivi, muda mwingine tusiwapige, muda mwingine tuoneshe kwamba hawana nguvu.
Amen. Yes.
Sisi tulichonacho kikubwa, nao tunaweza.
Amen.
Hayo ndio mapigo.
Amen.
Walikuwa wakifanya wanatoka wanafurahia. Leo wakitoka tena hawatafurahia, watanuna, watasema yani au comes mtu jamaa eti ameamka tena, eti ametajirika tena, huduma yake imefunguka, eti ana watu leo.
Hawatafurahia kabisa. Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, CRCN, CRCN, ibada hii ni ibada ya mwisho ya kuwa na watu wachache.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Amina. Imekwisha kuwa hiyo. Amen.
Afe kipa,
Amen.
afe beki,
Kabisa. Lazima tuvuke.
ni mwisho.
Amen. Amen.
Ni mwisho leo nyumbani kwako kukosa chakula.
Ndio. Amina. Amen.
Nasema ni mwisho.
Ndio.
Ni mwisho duka lako kwa hivyo lilivyo.
Amen. Napokea. Amen. Amina.
Ni mwisho.
Amen.
Tunaingia kuomba muda sio mrefu.
Amen.
Leo nataka tuombe,
Amen. Amen.
kwa sababu tutaomba.
Kabisa.
Umenielewa?
Yes.
Ni mwisho kusema naumwa, apostle, naumwa.
Yes.
Ni mwisho.
Amen.
Mimi nayesema nimesema.
Amen.
Ni mwisho.
Amen.
Ni mwisho sisi kuja ibadani
Amen. Yes.
tukiwa watu wa kawaida.
Amen.
Tumeshamjua. Umesikia?
Ndio.
Tumeshafanya nini?
Tumeshamjua.
Kwa nini? Sikiliza. Fungua Kolosai.
Amen.
Fungua Kolosai. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Haleluya.
Amen.
Amesema hivi, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Amen.
Sema nimetimilika.
Nimetimilika.
Utimilifu wa Mungu uko ndani yangu.
Utimilifu wa Mungu uko ndani yangu.
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi. Umesikia hapo?
Amen.
Yote na mamlaka.
Amen.
Kwa nini siwe mwisho leo?
Ni mwisho leo.
Kuwa naye mambo ambayo tulikuwa tunayaona.
Amen.
Mimi nakwambia, sikiliza.
Amen.
Tuliwatamkia wachawi, tukaambia ABCD.
Yeah.
Kama hawakuelewa leo sasa tutawaambia.
Amen.
Ila leo ni mapigo juu ya mapigo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Amen.
Katika yeye mmetailiwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama. Ashavua mimi. Kwa tohara ya Kristo.
Amen. Amen.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Amen.
Hauna cha kupoteza mpaka hapo.
Amina.
Hauna cha nini?
Cha kupoteza.
Hauna cha kupoteza mpaka hapo.
Amen.
Hauna cha kufanya nini?
Cha kupoteza mpaka hapa.
Hauna cha kumpoteza hapa.
Amen.
Ule utimilifu ambao aliubeba yeye katika miili yetu akatupa, leo ndio tunakwenda kudhihirisha na kuonesha.
Amen. Ndio. Yes.
Uko na mimi?
Amen.
Sema kwa msaada wa Mungu, leo maisha yangu yanabadilika.
Kwa msaada wa Mungu leo maisha yangu yanabadilika.
Kwa msaada wa Mungu majira yangu yanabadilika.
Kwa msaada wa Mungu majira yangu yanabadilika.
Kwa msaada wa Mungu sitobaki kama nilivyokuwa.
Kwa msaada wa Mungu sitobaki kama nilivyokuwa.
Kwa msaada wa Mungu, Mungu amenifinyanga, nao niko kiumbe kilicho tayari kuanza kutembea ndani ya mfumo, ndani ya mfumo, ndani ya yale majira, ndani ya wito wangu, ndani ya biashara zangu, ndani ya kazi zangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya afya yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Kwa msaada wa Mungu, Mungu amenifinyanga, nao niko kiumbe kilicho tayari kuanza kutembea ndani ya mfumo, ndani ya mfumo, ndani ya yale majira, ndani ya wito wangu, ndani ya biashara zangu, ndani ya kazi zangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya afya yangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya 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 Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Unaona nini?
Ninaona kufanikiwa, ninaona ushindi,
Unaona kufanikiwa, unaona ushindi, unaona utajiri.
ninaona utajiri, ninaona kuvuka katikati ya watesi wangu.
Oh yes.
Ndio, ninaona kuwashusha watesi na maadui na kuangamiza.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Naona nimenyamaza kimya hapa.
Amen.
Kuna yani betri zilikuwa zinahamishwa.
Yes.
Betri zilikuwa zinahamishwa.
Amen.
Nasikia kama kuna wanabadilisha betri, wanaleta betri nyingine mpya, wanaziweka.
Yes. Amen.
Kwa hiyo nikaa nasikilizia, sema hii kazi gani?
Amen.
Kwa hiyo nasikia sasa nimekaa poa na chimechangamka.
Amen. Yes. Kabisa.
Nikawa nasema nini? Kumbe betri zinatolewa. Naambia Mungu ananiambia hizi betri sasa na kama nguvu imeisha, naleta betri nyingine mpya ili sasa tuanze kazi.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Kazi ya kuwashangaza.
Amen. Amina.
Kazi ya kuwashangaza.
Amen.
Watapumbazwa wakati tunapita.
Amina. Yes.
Watakuja kufungua macho, hawatuoni.
Amina.
Watasikia kwa masikio kwamba wako wapi?
Amen. Amen.
Kumbe ashapata, kumbe ashaona, kumbe ashasikia, kumbe ameshajenga, wameshamiliki, wana biashara, kumbe amepona eti, kumbe amepona eti.
Amen. Amen.
Ndiyo tumepona. Mtabaki mnawaza imekuwaje? Ni wakati wenu sasa wa kuanza kutufuata ili mkamjue Yesu wetu.
Amen.
Huo ndio wakati.
Amen.
Betri imeingia mpya.
Amina.
Imeshaingia mpya.
Yes.
Naisikia mpya.
Kabisa, imenichaji upya.
Halo.
Amen.
Hii ni betri mpya.
Mpya. Amina.
Leo mwanangu usihangaike tena.
Amen.
Simu ambayo ulikuwa unanipigia hautonipigia tena.
Amina.
Ile utanipigia simu kwa baba, ibada nimeelewa.
Yes.
Nimeelewa ibada baba. Aha.
Amen.
Hautonipigia simu ya baba si sikiliza.
Amen.
Kama umeelewa neno hili la leo,
Amen.
package ambayo iko mbele yako
Amina.
sio ya kawaida mwanangu.
Amina.
Sio ya kawaida.
Amen.
Umesikia Selina? Sio ya kawaida.
Amen.
Leo sikiza, hatulazi mzimu, hatulazi pepo, hatulazi mchawi.
Amina. Wala miungu.
Leo tunakunguta.
Amen.
Ni nakakora nitakaondoa haka, nitafungua kashati ili nipumue.
Amen. Amen.
Tutaomba.
Amina.
Tutaomba.
Yes.
Watu wa mtaa waje kutusikia tunaomba.
Amen.
Hawaje kusikia spika hii inaongea.
Ndio.
Wataisikia mpaka anasema kuna nini huko?
Mpaka kieleweke.
Roho Mtakatifu aliposhuka akasema kuna nini huko?
Amen.
Mbona wanaongea kama sisi hapa?
Ndio.
Wataanza kushangaa, mbona wanaongea vitu ambavyo tumeviongea usiku tu yao.
Amen.
Mbona wanaviongea wao sasa?
Yes.
Wamevijuaje? Siri imefichuka.
Amen.
Paulo akasema siri imefichuka.
Ndio.
Tumejua kweli ambayo inatuweka huru.
Amen.
Tuko ndani ya kweli sasa hivi.
Amen. Amen.
Sikiliza. Mungu akanambia hivi.
Ndio.
Nataka kubadilisha historia ya watu.
Amen.
Kwamba Jumapili ya leo ni Jumapili ya mwisho ya kuona alichokuwa nakiona.
Amina. Kabisa.
Ni Jumapili ya mwisho ya kuona huduma aliyokuwa naiona. Ni Jumapili ya mwisho ya kuwa na ibada alizokuwa naziona.
Amen. Yes, I receive.
Mungu adanganye.
Amen.
Mungu akisema imeisha.
Yes.
Mungu adanganye.
Amen.
Ni Jumapili
Ya mwisho.
mwisho.
Amen.
Jumapili ya mwisho. Maana yake tuna Jumapili mpya kuanzia Jumapili ijayo.
Amen.
Tuna nini?
Tuna Jumapili ya kuanzia Jumapili ijayo.
Wewe umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Tuna Jumapili mpya kuanzia Jumapili ijayo.
Ijayo, yes.
Tuna ibada mpya mahali hapa kuanzia Jumapili ijayo.
Amen. Amen.
Tutakuwa na muonekano mpya kuanzia Jumapili ijayo.
Amen. Amen.
Kwa sababu leo ni package.
Amen.
Leo Mungu anatupa mavazi ambayo tunakwenda na tuna wiki hii ya kuanzia kesho.
Ndio. Amen.
Tuna wiki ya kupewa miji.
Amen.
Ni wiki ya kupewa
Miji mipya.
Ameongeza kingine.
Amen. Amen.
Ni wiki ya kupewa miji.
Miji. Amen.
Kuna sehemu ya kwako kupewa.
Amen.
Alafu tunakuja hapa Jumapili ijayo.
Amen.
Tunawashangaza walimwengu.
Amen. Amen.
Tunaambia walimwengu, sikilizeni, sisi tumeshavuka kiwango hicho.
Yes.
Kiwango cha machozi no.
Amina, hamna kulia tena.
Kiwango cha kulia hakuna tena. Sisi tupo kwenye viwango vya kutafakari neno la Mungu, kumtafuta Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Basi.
Amen.
Mambo mengine tunawachia nyie.
Amina. Na kutoa mashuhuda makubwa makubwa.
Haleluya.
Amen. Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Tutamaliza kipindi kirefu hatutabiriwi.
Amen.
Amen.
Ndio.
Tutamaliza kipindi kirefu hatutabiriwi hapa.
Yes.
Tutamaliza kipindi kirefu hapa tunajifunza neno.
Amen.
Kama hili la leo.
Amen.
Kama la juzi.
Yes.
Kama la jana.
Amen.
Tutajifunza neno. Alafu ndani ya neno wewe mwenyewe utatabiri maisha yako inakuaje.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sikutabiri tena. Mimi nakwambia sikutabiri tena. Ile utakuwa unaviona kwa macho yako.
Amen.
Siku nitakapoanza kutabiri, hiyo ni ngwe nyingine.
Amen.
Nitakufundisha neno, wewe mwenyewe uanze mwenyewe kuyaona ambayo unatakiwa uambiwe.
Amina.
Tunatoka kwenye hizo zama za kutokuona.
Ndio.
Hatutaki kupumbazwa.
Amen.
Hatutaki kufichwa.
Amen.
Wakati Yesu ameingia, yuko pamoja nao, Biblia inasema kwamba walifichwa.
Amen.
Macho yao walifichwa katika macho yao wasiweze kujua kilichopo. Alipojifunua ndipo akaona.
Amen.
Tupo kwenye zama za kufunuliwa na kuona.
Amen. Amen.
Tupo kwenye zama za kuona, sio kusikia.
Amen.
Sitaki usikie tena.
Amen.
Sema nakataa kusikia.
Nakataa kusikia.
Nataka kuona kwa macho yangu mwenyewe.
Nataka kuona kwa macho yangu mwenyewe.
Sio kuhadithiwa, sio kusikia, bali kuona kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sio kuhadithiwa, sio kusikia, bali kuona kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kuona, nitaona kwa jina la Yesu.
Kuona. Nitaona kwa jina la Yesu. Amen.
Hiki ndio kipindi ambacho atasema Apostle amekwenda Nigeria kuchukua nguvu.
Amen.
Hichi ndio kipindi hichi.
Yes.
Kimekuja hiki kipindi.
Amen.
Hichi ndio kipindi ambacho atasema Apostle ametoa kafara nini? Mbona hatuelewi? Hiki ndio kipindi ambacho utaitwa Freemason. Na kwambia wakikuita Freemason ambie haleluya.
Yes.
Ambie amina.
Amen. Amina.
Ambie yes.
Amina.
Kama Freemason analeta mafanikio haya, sawa. Na wewe mtafute Freemason uone kama utakuwa na amani kama mimi.
Amen.
Hiki ndo kipindi.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Hiki ndo kipindi ambacho tutasikia taarifa nyingi.
Amina. Kabisa.
Tutasikia taarifa nyingi. Priska leo amekaa nyuma. Ndio maana leo hujaingia kwenye kinywa changu sana. Nasikia hukuzungumza, nasikia nikutamke tamke. Na ulikuwa mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku
Yes.
hizi za leo, za kuanzia leo, lazima tuwape cha kuongea.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sema nitawapa cha kuongea.
Nitawapa cha kuongea.
Maisha yangu yatafanya waongee.
Maisha yangu yatafanya waongee.
Biashara yangu itafanya waongee.
Biashara yangu itafanya waongee.
Sitoruhusu wanyamaze kimya.
Sitaruhusu wanyamaze kimya.
Nitaruhusu waongee.
Nitaruhusu waongee.
Unajua asipoongea kuna kwa kama kuna utulivu, hakuna mchangamko.
Ndio.
Adui haongei. Yaani adui akiongea kuna raha.
Amina.
Ninyi hamjui.
Amen. Yes.
Na tunampa cha kuongea pia, sio apange yeye.
Ndio.
Tunampa cha kuongea kwamba sikiliza, mbona tulikuwa tunamuona mume wako anasafirika kila Ijumaa, anaondokaga anaenda, imekuwaje leo?
Amen. Yes. Ndio. Wapi?
Mbona yupo aondokagi?
Hapa.
Mbona yupo hapa?
Amen. Amen.
Kamjua Yesu mama.
Amen. Amen.
Na nikwambie kitu, unapotoka hapa leo usiende kuwa kawaida.
Yes. Kabisa, hata sasa sio kawaida.
Amen.
Amen.
Leo Rusi kachangamka.
Kabisa, maana naona ushindi mkubwa ukibubujika ndani yangu. Naona kupokea mambo makubwa mno yasiyo kawaida.
Yaani Mike ametendea kazi leo.
Acha kabisa, Mungu ametenda.
Hallelujah.
Amen.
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 Mimi leo nimekuja kukufundisha na kukuhubiria.
Amen.
Sijaja tu kutulia.
Amen.
Nakufundisha Jumapili.
Amina.
Umezoea kupulia unakaga kama umeolewa. Yaani sikia leo hakuna vya leo ulikuwa ni kuchangamka.
Amen. Amina.
Sasa nakupeleka kwenye kuomba.
Amen.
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 Nakupeleka kwenye kuomba.
Amen.
Nataka tuombe.
Amina.
Sasa hivi tunaanza ibada saa 3, sio saa 5.
Amen.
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 Ni saa 3 sio saa 5.
Amen.
Tunamaliza mapema tunakwenda nyumbani.
Amina.
Lakini tuna program inataka ianze, ndio maana kila kitu vinabadilika, unajua kuna kapango nataka kaingie.
Amen.
Kwa tunabadilisha ibada, ni saa 3 tutaenda mpaka tutafika mahali ambako Mungu amekusudia.
Yes. Amen.
Sio saa 5, napanda saa 3 sio saa 5.
Amen.
Umeelewa? Ninapanda saa 3 mpaka saa ngapi hiyo namaliza.
Amen.
Kwa tufike saa 9 sasa hivi.
Amen.
Tunafika hapo saa 7 tunamaliza ibada, kama ni saa 7 unakwenda kula bata mwanangu.
Amen. Amen.
Kwa ibada leo nafikiri usile bata wewe nani?
Amen.
Yaani ukimaliza maombi ya leo, ka 10,000 kako usikawekaweke, nenda uchukue chochote ununue.
Ndio. Amen.
Kula ufurahie maisha.
Amen.
Nakwambia ukweli, ka 10,000 kako usikaanze kukakadiria.
Ndio. Amen.
Makadirio hapana.
Amina.
Hapana.
Ndio.
Sema nakataa kujikadiria.
Nakataa kujikadiria.
Makadirio kwenye maisha yangu basi.
Makadirio kwenye maisha yangu basi.
Sema kwa nguvu, acha matatizo, sema kwa nguvu.
Makadirio kwenye maisha yangu basi.
Leo unajikadiria kadiria.
Amen.
Tumia vitu vikuzoee.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Nisijikadirie
Na hakuna kutukadiria
maisha.